Moja kati ya collaboration kali ambayo tumekuwa blessed nayo 2023 ni kuhusiana na collaboration kati ya mtu mzima Abby Chams pamoja na Marioo, ngoma ambayo inajulikana kwa jina la Nani. Of course ni moja kati ya ngoma kali kinoma noma, sijui unanielewa eh? Yes, mara ya kwanza walitolea video lyrics, lakini baadaye pia walikuja wakaiachia video yake. Ukiangalia combination kati ya mtu mzima Marioo pamoja na Abby Chams ni moja kati ya combination kali ambayo ilitoa bonge moja la hit songs, sijui unanielewa. Lakini it's sadly kwamba watu hawa wawili sasa hivi wameingia katika missing understanding kwamba hawako sawa na za ndani kabisa. Inasemekana ngoma ya Love Song ambayo ni ya kwake mtu mzima Marioo akiwa amemshirikisha Ali Kiba, King Kiba, katika zile verses ambazo mtu mzima Marioo alizoziingiza kule, zilitakiwa zile verses ziwe ni za Abby Chams, and then pale alipoimba mtu mzima King Kiba alitakiwa aimbe Marioo. So baada ya missing understanding kutokea hapo katikati, so ikabidi Marioo amvue zile verses, yeah, of course zile verses na kumkabidhi mtu mzima Alikiba, sijui unanielewa. So baada ya hapo ndo beef likaendelea kuwa kubwa. Sasa katika moja kati ya interview ambayo imestapakaa kweli kweli katika mitandao ya kijamii ni hii hapa, ikimwonyesha Marioo akiwa anazungumza kwa hasira na jazba kweli kweli. It's unusual to be honest, mimi sijui kumsikia Marioo akiwa anaongea tone kama hii, yani ya hasira, alafu anatoa maneno makali. Hebu tumsikilize then tutarudi.
Wasanii wengi hawataki kuandikia wasanii wa kike kwa sababu ni mieusho. Unanielewa? Namtolea mfano huo Abigail. Katika msanii ambaye nimemsupport na najutia ni yeye. Yaani kwa sasa hivi inabidi afunge mdomo wake. Yaani simsikii tena anaongelea sijui hivi na hivi na hivi. Nikiona sehemu yote story imekuja nyingine ya kimeusho ambayo unaona kabisa kwamba haikupaswa kuwa hivyo, nitamfanya kitu kibaya.
Marioo aka Badi amekizungumza na kusema kwamba akimsikia Abby Chams anazungumza tena atamfanyia kitu kibaya, sijui unanielewa. Tunafahamu sakata ambalo lilikuwa likiendelea hapa katikati kati ya mtu mzima Abby Chams pamoja na Paula. Ilikuwa inasemekana kwamba kuna vita kati ya Abby Chams na Paula wakiwa wanamgombania Marioo, na tunafahamu kwamba Marioo sasa hivi yuko katika mahusiano na Paula, sijui unanielewa. So baada ya kufanya hiyo interview na kwenda virus na hivyo vipande kutapakaa kweli katika mitandao ya kijamii, Marioo akuishia hapo, alikuja kuendelea na mkeka wake ambapo aliandika hivi: nimechukizwa kwa sababu siamini kama unaweza kuwa na roho mbaya kiasi hicho. Kwa hiyo unakubali wenzako waonekane wabaya kwa sababu tu wewe unataka kutrend Instagram, sijui unanielewa. Na hisi hapa alichokimaanisha straight ni kutokana na zile sauti. Tunafahamu kuna link ya sauti ambayo ilikuwa imetembea ambayo ya Abby Chams ameliingiza ile sauti versus katika ngoma ya Love Song, sijui unanielewa. So hivyo yani Marioo amepromise kwamba chochote ambacho Abby Chams sasa hivi atamjibu Marioo chochote kibaya, yupo radhi kumfanya kitu kibaya. Una maoni gani kuhusiana na hili swala? Tuambie hapo chini kwenye comments. Mimi naitwa Zakusha.